Hadi Ijumaa, kiangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, na mada moja tu ambayo tunaweka mezani tunazungumza pamoja. Kumbuka mpenzi mtazamaji, wewe pia ni sehemu ya kipindi hiki kwa kutuma ujumbe mfupi na kupiga simu katika mada ambayo naweka mezani kuzungumza kwa kina kabisa. Ikumbukwe lengo la mada hii ni kupeana taarifa, kufundishana, kuwapatia ama kuwakumbusha wale watumishi ambao wanatakiwa kutoa matamko, maamuzi katika mada tunayozungumza siku ya leo. Leo hii mada yetu ni moja tu na wageni wangu ni wawili. Mgeni wangu wa kwanza yeye ni rais wa chama cha wauguzi Tanzania, yani TANA, ni ndugu yangu Paul Magesa. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana. Ameongozana na mwakilishi kutoka Mkapa Foundation, rafiki yangu Gadi Chua. Gadi, karibu sana kwenye kipindi. Mada tunazungumza asubuhi ya leo, tunazungumza ni nafasi ya motisha kwa watumishi wa afya katika kuongeza ari. Mpenzi mtazamaji, peke yake tunapozungumza afya, unajua tunazungumza kitu gani hapa? Tunazungumza mtaji wa kwanza kabisa ambao anataka kuwa nao tajiri, maskini na mtu mwingine yote, tunazungumzia afya. Kama unakuwa na afya mgogoro, basi ujue kwamba umaskini unaanzia hapo, kwa maana hutafanya kazi, hutazalisha na baadaye utakuwa ni tegemezi. La hii inahitaji ili tupate huduma za afya, tuna watu tunazungumzia hapa, wahudumu wa afya katika sekta ya afya, kwa maana madaktari, wauguzi na watu wote ambao wanafanikisha shughuli nzima ya utoaji wa afya katika eneo la kazi. Lakini kumbuka kwamba tunapozungumza hivi ni kwamba idadi ya wauguzi wa afya wanaohitajika ni 145,454 ambao wapo wanaofanya kazi hivi sasa ni 70,224 44, lakini kuna upungufu wa wafanyakazi 75,210. Upungufu hili tunalizungumza hapa, lakini walipo kazini bado wanahudumia Watanzania. Hao wachache waliokuwepo wanahudumia Watanzania. Mimi ni mmoja na unafuatia hiki kipindi, ni mmoja unapewa huduma. Ukiangalia ambao wako vijijini na mjini, huyu anaotofautiana 70, daktari mmoja naambiwa kwamba anahudumia takriban wagonjwa 78,800, ndio 9,000, mmoja 9,095. Hii ni wastani tunazungumza, anahudumia. Maanake nini hapa tunatakiwa kuzungumzia ili waweze kufanya kazi, kitu kinaitwa motisha. Motisha ili wafanye kazi kwa kina kabisa. Ndio maana tumekuja na mada tunazungumza nini nafasi ya motisha kwa wahudumu wa afya. Utaniambia kwa nini wahudumu wa afya? Kwa nini wasiwe wa sekta nyingine? Leo hii tunazungumzia wa sekta ya afya. Siku nyingine wewe ambao uko katika sekta tofauti tofauti, njoo utuambie kuna changamoto gani. Lakini wageni wangu ndio watafafanua hapa kwa nini tuko hapa na kwa nini tunazungumzia haya yote tunazungumza. Karibuni sana kwa kipindi kwa mara nyingine.
Asante sana.
Nianze kuzungumza na wewe hapana, nianze kuzungumza na ndugu yangu Gadi, wewe kutoka mwakilishi kutoka Mkapa Foundation. Hali ya afya iko namna gani mpaka hivi sasa? Na pia utatuambia masomo makubwa kabisa ambayo tunazungumza siku ya leo. Lakini swali langu la kwanza nataka kufahamu, je, unafikiri sababu zipi zinapelekea kutokuwa na uwiano sawa wa watumishi katika sekta ya afya mjini na vijijini? Karibu.
Ya, asante sana. Ya, tunazungumzia mada hii kwa sababu ni mada mtambuka, na kama ulivyosema hapo awali kuwa unapozungumzia maendeleo ya mwananchi wa kawaida hayaangalii vitu vingine zaidi, ila tunaweza tukaanza kuangalia katika swala zima la afya.
Ndio.
Na tunapoangalia afya kulingana na WHO wanavyotuambia, hapo awali tulikuwa tunafikiria afya ni kutokuwa tu na ugonjwa katika mwili, yani ina maana hauna vimelea vya aina yoyote vile vinavyokusababishia ugonjwa.
Yeah.
Lakini baadaye wakaenda mbali zaidi, wakasema hata ile well-being tu ya mtu wa kawaida katika maisha yake ya kila siku, hilo ndo swala zima au ni namna maana kubwa kabisa ya afya. Lakini kulingana na swali uliloniuliza, kuna sababu nyingi kwa nini kunakuwa na uwiano tofauti katika wahudumu wa afya katika upande wa mijini na vijijini. Jambo la kwanza ni mazingira. Kwangu mimi ninavyoona, mazingira yanachangia zaidi. Kuna vitu ambavyo watu wana prefer kuweza kuwa navyo karibu, mazingira wanayoishi wanatamani waweze kuviona vitu hivyo kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi, kuna miundo mbinu ambayo watumishi wa afya wanakwenda kukaa huko au watumishi wa afya wanaitumia katika kutoa huduma.
Ndio.
Kwa mfano, watu wengi wana prefer zaidi kukaa mijini kwa sababu kuna miundo mbinu mizuri, vituo vya kutolea huduma ni vizuri, kuna vifaa vya kutosha na vitu vingine vinavyoambatana na hivyo. Lakini once unapokwenda vijijini, hata zahanati yenyewe unaweza ukashangaa ukasema hapa kweli watu wanakuja wanapata huduma ya afya, kwa sababu zahanati yenyewe inamweka hata yule mtoa huduma katika mazingira ambayo ni hatarishi ya kuweza kutoa nini, kutoa huduma.
Ndio.
Kwa hiyo kuna changamoto kubwa kwanza ya miundo mbinu. Miundo mbinu mingi iliyopo hasa kwa upande wetu sisi watu wa serikali zaidi, tunavita viamba jengo kwa maana ya zahanati, vituo vya afya na hospitali vimejengwa muda mrefu zaidi. Na ukiviangalia vimeshakuwa vichakavu. Kwa hiyo vile tu mtu akienda kuangalia kwa hii ndio itakayokuwa ofisi yangu, mlango haufungi, hakuna sakafu, popo wamejaa katika dari, inaanza kumkatisha tamaa. Anaanza kuona ni afadhali nirudi mjini nikafanya hata katika kazahanati kadogo ambako nika private kuliko kuendelea kubaki huku vijijini. Lakini pamoja na hivyo kuna mambo mengine mengi. Unaweza ukakaa kijijini ukawa uko katika kituo cha afya ukapata mgonjwa ambaye ni wa dharura, ambaye kwa kuangalia kwa uwezo wako kwa pale na mazingira yaliyopo uweze kumhudumia, lakini pia hauna minzi ya kuweza kumtoa pale kumpeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kupata huduma sahihi. Kwa maana kuwa hata usafirishaji wa wagonjwa pale inapotokea dharura mara nyingi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unapokutana na kesi ya namna hiyo mara ya kwanza, mara ya pili, na unaona kabisa huyu mtu ningeweza kumsaidia endapo ningempeleka mbele, lakini umeshindwa na madhara yanatokea, huwa mara nyingi inaumiza sana. Kuna kipindi, kuna mwaka fulani nakumbuka ilikuwa mwaka 2003, maana nimepitia pitia kidogo katika tiba. Nilikuwa katika theater moja tunafanya kazi. Kwa bahati mbaya mgonjwa tulikuwa tunamhudumia akaanza kukosa oxygen. Na kila tulipokuwa tukitafuta oxygen ni namna gani tutakavyoweza kumsaidia, kila silinda inayoletwa pale ilikuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mazingira gani tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo unajua kabisa huyu mgonjwa ili niweze kumhudumia vizuri lazima nimpatie oksijeni ya ziada, kwa sababu sasa hivi ana, lakini ninashindwa kumpatia ile oksijeni ya ziada. Kwa hiyo mazingira namna hiyo yanapotokea mara ya kwanza, mara ya pili, yanakukatisha tamaa, kwa sababu wahudumu wengi wa afya wanapokwenda, lengo kubwa ni kwenda kutoa huduma na kuokoa maisha. Lakini unapoona kuna vikwazo vinavyotokea, hakuna vitendakazi, hakuna madawa, mazingira sio mazuri, unaanza kukata tamaa, kwa kuwa unafahamu kabisa hapa huduma ninayoitoa sio ile ninayotakiwa kufanyaje kuitoa. Lakini jambo lingine, ukosekanaji wa vifaa, ukosekanaji wa madawa unawafanya hata watoa huduma, watu wa afya, kutotumia ujuzi wao sahihi, kwa maana anakuwa na limitation. Unapokaa katika kituo, unapoona tu una dawa tu za malaria, ina maana wewe siku zote utakuwa unatibu malaria. Unaweza ukatambua huyu mgonjwa ana tatizo lingine, lakini huwezi kumtibu, inabidi umpeleke sehemu nyingine, kwa sababu aidha hauna vifaa au hauna madawa. Kwa ile pia inafanya inamkatisha mtu tamaa, anaona kuwa nikiendelea kukaa hapa kuna baadhi ya ujuzi ambao ninao nimeupata katika vyuo na kadhalika, sitoweza kuutumia. Ni afadhali niende sehemu nyingine ambapo ninaweza nikautumia ujuzi niliokuwa nao ili usiweze kupotea. Hizo ndio changamoto kubwa zaidi kwa mtazamo ambao mimi nauona na kwa stadi nyingi ambazo zimeonyesha miundo mbinu, vitendea kazi, mazingira kuwa sio rafiki sana. Mtu wa Dar es Salaam aliokulia Dar es Salaam kutoka darasa la kwanza mpaka anakwenda chuo kikuu, leo ukampeleke vijiji vya mbali huko kama Lindi, maeneo ya Likawage, ambapo ukikaa ndani nje unasikia simba na unguruma, huyo hawezi kukaa. Akitaka kupiga simu mpaka aende kwenye kilima fulani ndo apige simu aweze kuwasiliana na ndugu zake, inakuwa ni ngumu mno. Kwa hiyo mazingira yanachangia sana kufanya kutokuwa na uwiano mzuri na watu wengi kuprefer zaidi kuja kukaa na kufanya kazi maeneo ya mjini.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi nafuatilia. Swali langu lilikuwa linaulizia juu ya uwiano. Kwa nini uwiano wa madaktari watoa huduma, kwa maana watoa huduma, kwa maana madaktari pamoja na manesi, kutokuwa na uwiano sawa vijijini na mijini? Ametoa hapo sababu, amezungumza swala zima la miundombinu, kwa maana majengo chakafu na majengo yana hadhi kwa ajili ya kwa kituo cha afya. Hali kadhalika amezungumzia miundombinu mibovu, kwa maana barabara, ukosefu wa huduma za umeme, ukosefu wa mawasiliano. Kwa sasa hivi tunaambia dunia ni kijiji, anataka kutoa huduma ya afya, daktari amekwama hapa na pale, anataka kuwasiliana na daktari mwingine kwa maana ya kupata huduma kwa maelekezo zaidi, anashindwa. Kwa maana hiyo inamfanya hana sababu kuendelea kuwepo katika sehemu ambayo amejiweka kwenye kisiwa, hakuna mawasiliano. Anaamua kwamba ni vema nitoke sehemu hii ambayo kuna changamoto za mawasiliano, barabara na kadhalika na kadhalika, umeme, aende sehemu nyingine. Lakini pia amezungumza kutokuwepo na huduma za kijamii maeneo ya vijijini. Mfano ametoa ukosefu wa maji safi na salama, hali kadhalika amezungumza huduma za kibenki, Hali kadhalika mzungumza upungufu wa nyumba za kuishi za watumishi wenyewe. Hivyo basi anasema hapana, wanasema huku kijijini siwezi, ngoja nisepe nielekee kule wapi ambako kuna huduma za kijamii. Mpenzi mtazamaji, tunazungumzia hapa tunazungumzia mada yetu, tunajikita, tunazungumzia motisha, nini nafasi ya motisha kwa watoa huduma wa afya ili waweze kubaki kule waliko. Kumbuka tunahitaji wabaki kila sehemu. Tumezungumza kwamba tunazungumzia kwanza afya kama sehemu ya maendeleo ya kila mmoja, lakini tuzungumze, hatuamini kabisa kwamba